Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi barfi za maziwa ya unga, tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji robo kikombe cha samli safi, 3/4 kikombe cha maziwa, maziwa ya unga vikombe 2.5, sukari nusu kikombe, na utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Na utakoroga vizuri mpaka hayo madonge yote ya maziwa yayayuke vizuri. Na utaendelea kukoroga mpaka tupate unga ambao unaanza kujiachia kwenye sufuria. Okay. Na utaendelea kukoroga, usiwache mkono mpaka kama dakika 10 hivi au 8 tuseme. Na kabla hujatoa barfi zako utaweka robo kijiko cha iliki iliyosagwa. Na sasa hivi tutachukua barfi zetu tutaweka kwenye container ambao utaacha barfi zako zikauke. Mimi nimetumia hii, nimeweka mafuta na cling wrap, na utatandaza vizuri. Na baada ushatandaza utaweka lozi zilizokatwakatwa na pistachio kama hivyo. Na sasa hivi utazipress ili zipate kushikana na barfi yako. Alafu sasa hivi utaweka barfi zako zikauke ili tuweze kuzikata. Baada kama nusu saa hivi zikishakauka, tutakuja kutoa ile cling wrap kama hivyo, na tutaanza kukata barfi zetu. So utakata vovote unavyopenda mwenyewe, kama unapenda kubwa, unapenda ndogo, vovote yani, okay? Na sasa hivi kama unavyoona barfi zetu zipo tayari, ni tamu sana na pia rahisi kutengeneza. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na pia kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below na ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Okay, bila afya na maasalama.